Nilisema nitawapa update kwamba tunaelekea wapi. Sasa imekuwa confirmed ama imethibitishwa kwamba tunaelekea Cleveland. Tutakuwa Cleveland siku ya sita na siku ya Mungu. Tukutane pale. Kama umemiss up hapa Dayton, tukutane Cleveland. Yaani ni katika siku mbili ama tatu kutoka sasa, ni siku ya sita na siku ya Mungu. Lakini watu wa Cleveland tunakuja, tutafika mapema sana siku hizo. Na wewe ambao umemisi hapa, tukutane kule.
Na bila shaka ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba ujambo weri wa afya. Na kushukuru sana wewe uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, bila shaka tupo kabisa kivingine leo. Na tunakwenda kabisa kuungana kabisa na mchungaji baadaye kutoka Cleveland, Ohio, Marekani. Bila shaka ni mchungaji ambaye anafanya vizuri. Nafikiri kwamba baadaye tutakwenda kabisa kumsikiliza kindakindaki uweze kujua kile ambacho atakwenda kabisa kutuambia siku ya leo. Na mimi naitwa kwa majina Upendo Kiza wa Upendo TV, ambapo ni mtangazaji. Na leo bana tupo live kwenye Facebook, lakini pia baadaye tutakuwa pia live kwenye YouTube. Bila shaka mambo ni mazuri zaidi na utakwenda kabisa kujua kipi ambacho kimetufanya tuweze kuja leo. Bila shaka hata nikudokeze bana. Bana, mchungaji ambapo ni Bishop aitwaye Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa, Tanzania, atawasili kabisa hapa katika tarehe 19 mpaka tarehe 21 akiwa hapo Cleveland, Ohio, Marekani. Bila shaka sasa hivi bana yupo Marekani. Majujuzi hapa alikuwa Dayton, unavyokwenda kabisa kuona kabisa hapo hapo alikuwa Dayton bana, au sio? Yeah, hapo alikuwa Dayton akipaza paza kabisa Injili, bila shaka unavyokwenda kumuona ndivyo ilivyo bana, au sio? Na bila shaka tutakwenda kabisa kuungana na mchungaji kutoka kabisa Cleveland, Ohio, ndiye mwenyeji kabisa ambaye amekwenda kumkaribisha mchungaji huyo bana. Naamini kwamba hujachelewa kutufuatilia, bila shaka tupo kabisa live kwenye Facebook, lakini pia baadaye tutakuwa pia live kwenye YouTube. Naamini kwamba mambo ni mazuri zaidi, na mimi naitwa mtangazaji wako Upendo Kiza wa Upendo TV. Bana, injili inasonga mbele, bila shaka mchungaji anafanya vizuri sana. Juzi juzi hapa alikuwa Uingereza. Alifanya mambo mengi sana. Viwete walitembea, viziwi walikwenda kusikia, na maana wagonjwa wengi bana walikwenda kabisa kupona. Na sasa hivi bana atakuwa hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Bila shaka hujachelewa kabisa kuja ili kabisa uweze kabisa kuungana nasi kwenye ibada hili bana. Tutakuwa live kupitia Upendo TV. Naamini kwamba mchungaji huyo anafanya vizuri, anaitwa Bishop Robert Raphael. Ni mchungaji ambaye anafanya vizuri, wengi wanamfuatilia kwa sababu anafanya kazi nzuri. Anakuambia kwamba hakuna kutumia maji wala mafuta, bali ni neno la Mungu. Bila shaka wewe ambaye endelea kuungana nasi, kumbuka ya kwamba tupo live kupitia YouTube channel ya Upendo TV. Naamini kwamba hujachelewa kabisa kutufuatilia. Tutakwenda kuungana kabisa na mchungaji Pela Bomba kutoka Cleveland, Ohio, Marekani. Atakwenda kutuambia ni namna gani kabisa wamekwenda kabisa kumpokea mchungaji, watampokeaje bana. Kwa hiyo tuweze kujua yote, wamejipangaje. Unajua maelfu na mamia ya watu watakuwepo siku hiyo, kwa hiyo tuweze kujua kindakindaki aweze kutuambia kwamba wamepangaje, ili kwamba anapokuja mchungaji sije tu kuikaikaa, lazima aweze kujua kwamba mchungaji ya kwako ni haya haya, utapokea watu moja mbili tatu, kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Unajua watu kutoka sehemu mbalimbali wamewekaje mazingira, mazingira kweli yako safe, yako sawa. Kwa hiyo atakwenda kutuambia, atafunguka kabisa vizuri mchungaji. Na tupo kabisa live kwenye YouTube, lakini pia kwenye Facebook. Ikumbuke ya kwamba baadaye tutakuwa pia live kwenye YouTube, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tuko kwanza kwenye Facebook, tuwaambie pia na watu wa kwenye Facebook wajue kwamba tuna mkutano mkubwa sana pale Cleveland, Ohio. Tutakuwa na mchungaji mkubwa sana ambapo ni Bishop Robert Raphael, na ndo mwenyewe huyo bana. Kwa hiyo bila shaka Upendo TV tunakupa habari zote hizi ili uweze kabisa kujua kile ambacho usichokijua, na tupo kabisa hapa Tuweze kukuambia ya mchungaji ambapo anafanya vizuri, na sio mwingine ni mchungaji Robert, ambapo ni Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, Afrika, Tanzania. Tutakuwa naye bana hapo kabisa Cleveland, Ohio. Bila shaka usichelewe kabisa kufuatilia mwanzo mwisho kile ambacho mchungaji anacho bana. Anakuambia kwamba viwete watapona, viziwi watasikia na wenye ukoma pia watakwenda kabisa kupona. Kwa hiyo bila shaka wewe ambaye ni mgonjwa usikose kuja. Baadaye tutakwenda kuungana na mchungaji kabisa kutoka Cleveland, Ohio, anaitwa Pela Bomba. Atakwenda kutuambia kwamba wamepangaje siku hiyo, imekaaje siku hiyo. Kwa hiyo naamini kwamba mchungaji atakwenda kabisa kutuambia yote yale ambayo walikwenda kabisa kuyapanga yapanga. Naamini kwamba mchungaji atakwenda kutuambia, atakwenda kabisa kuingia kabisa, atakwenda kuingia ili atuambie kile ambacho amekwenda kabisa kukipanga. Bila shaka tunakwenda kumsubiria mchungaji aweze kuingia kabisa tukiwa live kwenye Facebook. Bila shaka wewe ambaye uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, tupo kabisa live kukuambia yale ambayo yaliajiri hapo Cleveland, Ohio, Marekani. Bila shaka kuna mchungaji ambaye ameandaliwa kutoka Dar es Salaam, East Africa, Tanzania, ambapo ni Bishop, si mwingine anaitwa Robert Raphael kutoka Tanzania bana. Kwa hiyo mchungaji kutoka hapo Cleveland anaitwa Pela Bomba atakwenda kutuambia kwamba wamepangaje, wamefanyaje, kwa hiyo watakwenda kumpokeaje mchungaji, lakini pia mazingira ya watu itakuwaje. Kwa hiyo atakwenda kutuambia bana, mnakaribishwa nyote kufika pale Cleveland, Ohio, kwenye kanisa la Agano pale linaitwa Covenant Church. Bila shaka mchungaji atakwenda kabisa kuingia aweze kutuambia kile ambacho wamekiandaa. Tunakwenda kabisa kumsubiri mchungaji aweze kutuambia kwamba wameandahaje mkutano, lakini pia wamejipangaje kwenye mkutano huo, maana wengi wanasubiri waweze kujua kile ambacho wamekipanga. Naamini kwamba hujachelewa kabisa kucomment na kulike na kushare ujumbe huu kwa watu wengine, ili kabisa uendelee kuwa wa kwanza kupata content zetu bana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatuna shaka kabisa kukuambia yale ambayo yaliyoajiri hapa kwetu Marekani kwenye jimbo la Ohio, au sio? Kwa hiyo mchungaji Robert ana ratiba chungu nzima. Baada ya kutoka Cleveland, Ohio, atakuwa pia wapi? Atakuwa Indiana. Kutoka Indiana pia atakuwa New York, Buffalo. Anatembea kabisa kote kote mchungaji, ili kwamba aweze kabisa kuponya viwete, viziwi wasikie, na wengine ambao ni magonjwa tele tele waweze kusikia yote. Naamini kwamba mchungaji huyo si mwingine anaitwa Bishop Robert Raphael, na anafanya vizuri sana kabisa, kwa sababu ni mchungaji ambaye anakuwa kabisa anatisha sana. Kwa hiyo baadaye tutakwenda kabisa kuungana na mtumishi wa Mungu kutoka hapo Cleveland, Ohio, ambapo ni mchungaji kabisa anaitwa Pela Bomba, anafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo tutakwenda kabisa, atakwenda kuingia ingia hapo mchungaji, tunamsubiri kabisa kwa hamu mchungaji aweze kuingia. Unakaribishwa mchungaji, karibu mchungaji. Hello mchungaji. Hello.
Halo mtangazaji.
Okay, bila shaka tupo kabisa kivyengine siku ya leo kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba tutakuwa na mchungaji Pela Bomba kutoka Cleveland, Ohio. Hivi kweli ni yeye? Hebu tuweze kumuulizia aweze kutuambia kama kweli ni yeye. Habari yako mchungaji?
Habari yangu ni nzuri sana, sijui ya kwako.
Tunamshukuru Mungu. Bila shaka mchungaji, kwanza tuko kabisa live kwenye Facebook, lakini pia bado tutakuwa live kwenye YouTube, na hii ni Upendo TV. Ndio maana ni vyema tuweze kukufuatilia uweze kutuambia kile ambacho mmekiandaa hapo Cleveland, Ohio, Marekani. Kwanza kabisa tukufahamu kwa majina, unaitwa nani mchungaji?
Cha kwanza labda nimshukuru Mungu kwa sababu kupata nafasi kama hii.
Ndio.
Na pia nikushukuru Upendo TV kwa kuandaa kipindi kama hiki kwa sababu ni jambo la heri sana.
Ndio. Ni kweli.
Kwa majina naitwa Pela Abumba Almasi.
Ndio.
Na mimi ni mchungaji wa kanisa la Agano hapa kwetu Cleveland, Ohio.
Ndio.
Samahani.
Pole sana. Okay.
Yeah. Hayo ni majina yangu na kanisa ndio hilo.
Okay.
Church of Covenant ambayo inaitwa kanisa la Agano.
Asante sana. Bila shaka huyo hapo ni mchungaji Pela Bomba Almasi kutoka Cleveland, Ohio, Marekani, na ni mchungaji ambaye anafanya vizuri kwenye kanisa la Covenant Church, ina maana kanisa la Agano. Lakini pia wengi wanatamani kujua kile ambacho mchungaji amekibeba. Hebu tuweze kumchimba mchimba mchungaji atuambie vizuri zaidi. Mchungaji, tumesikia kwamba hapo kuna tetesi kwamba kuna mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Huyu ni nani ambaye atakuja hapo? Hebu tuambie vizuri mchungaji.
Ni kweli kama hizo tetezi ambayo mmesikia ni hivyo.
Ndio.
Tuna ugeni mzito, ugeni wa nguvu, ugeni wa kupendeza, ugeni wa kiroho.
Ndio. Ndio. Ndio, asante sana.
Mgeni wetu anaitwa Bishop Raphael kutoka Tanzania.
Kumbe ni yeye bana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo nilikuambia kwamba tuna ugeni mkubwa sana na si mwingine ni Bishop Robert Raphael ambaye ni mchungaji anayeponya viwete, anayeponya vipofu, lakini pia wenye magonjwa mbalimbali wanaponya kupitia huduma yake ambayo anaifanya na kuambia kwamba ni Mungu ambaye anaponya. Na tuko na mchungaji ambaye ndio mwenyeji kabisa, atakwenda kutuambia hivi mchungaji ratiba yake ikoje, kwa sababu kuna wengi ambao wanauliza hivi tutafikaje hapo Cleveland? Cleveland kwenye kanisa la Agano liko mahali gani? Hilo kanisa liko mahali gani? Lakini pia mchungaji, hao watu ambao watakuja hapo mtakwenda kuwashika namna gani? Maana maelfu na maelfu wa watu watafika hapo. Hivi imekaaje hiyo mchungaji, kwa kuwapokea watu wote hao? Karibu mchungaji.
Kwanza niseme kwamba kila kitu kimepangwa kama kawaida.
Ndio, ndio mchungaji.
Kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Na mgeni wetu, unajua hii program tulipanga toka mwaka jana.
Ni kweli kabisa.
Na tulikuwa tukisubiri siku kama ya leo.
Imesikika vizuri sana hiyo. Ni kweli. Ndio, ndio.
Na mgeni wetu ukijuzi au kijana samani alikuwa London Uingereza.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Na baada ya kutoka London amekaa nyumbani kwake kama siku mbili ama tatu hivi, alafu akaja Marekani.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Ametua Dayton, Ohio.
Ndio.
Kwa sababu wana kanisa pale la Bible la Canaan Bible Church.
Ndio, ndio.
Iko hapo Dayton.
Ndio.
Na kesho yani leo niseme leo kwa sababu imekuwa saa 7 ya usiku hapa kwetu Cleveland saa hii.
Ndio.
Saa 4 saa 5 za asubuhi atakuwepo hapa, tutampokea kwenye kanisa letu la Agano. So atalala hapa Cleveland.
Asante sana. Ndio.
Na ni kweli watu wengi wanajiandaa kuja kumuona, kuja kupata huduma.
Ndio. Ndio.
Na ningeomba wale ndugu zetu waliopo hapa karibu na mji wetu wa Cleveland, hata state karibu karibu, wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa, ingekuwa ni jambo la heri sana, kwa sababu ni kama bahati Mungu amewakumbuka.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli.
Najua magonjwa yako mengi, mengine hayaponi kwa hospitali, wengine magonjwa yatoka nyumbani.
Ndio.
So na ukiangalia kuna watu wengi ambao wanatoka Marekani kwenda Tanzania kwa sababu ya kwenda kufanyiwa huduma huko.
Ndio, ndio. Ni kweli ya.
Sasa amefika hapa kwetu Cleveland. Ni neema iliyo kubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hili limetendeka hapa kwetu Cleveland.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaalika watu wote wa Cleveland wakuje. Kanisa ni kubwa, sehemu ni kubwa, kila mtu atakuja, atakaa, ataombewa, atahudumiwa kama ilivyo kawaida ama kufuatana na huduma yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchungaji amekuja kwa sababu yetu, tumemwalika aje afanye huduma, injili, maombi na kadhalika.
Asante sana. Asante sana. Huyo hapo ni mtumishi wa Mungu anaitwa Pela Bomba Alimasi kutoka Cleveland, Ohio, ni katika wachungaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye sanaa kabisa ya uchungaji, lakini pia anahubiri injili kubwa sana ambayo inafika mbali, na anatuambia kwamba safari ya mchungaji ambapo ni Bishop Robert Raphael itaanza kabisa kesho kwa kuweza kabisa kufika hapo Cleveland, Ohio. Watakwenda kumpokea kwa shangwe kubwa, lakini pia natuambia kwamba ibada itakuwa kabisa ni kubwa na itakuwa ya siku mbili, au sio mchungaji? Ina maana Jumamosi na Jumapili, lakini Ijumaa ni ya kumpokea kwanza kwa kuweza kabisa kumuonyesha mazingira, lakini pia atalala pale pale Cleveland, Ohio. Na ametuambia kwamba wale ambao wapo mbali wanatakiwa waje kwa sababu mazingira ni mapana sana, kanisa ni kubwa sana. Kwa hiyo wewe ambaye upo Canada, upo Cleveland hapo ambapo wapo, upo Cincinnati, Dayton, Columbus, lakini pia upo sijui Pennsylvania, Philadelphia. Mchungaji, kuna watu wananipigia simu leo kutoka Pennsylvania kwamba hapo watafika. Ni hatari kweli mchungaji.
Yeah.
Okay. Ni kweli nafikiri kwamba kwanza Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, maana Wengi wanakwenda Afrika kufata huduma kwa mchungaji Robert Bishop Raphael, na imekuwa ni heri kwako kwa sababu amefikia hapo. Tunashukuru sana kwanza kwa hilo hapo. Lakini pia tunaona kwamba wengi wanajiuliza kulingana na chakula kwa sababu huku ni Marekani na watu watakuwa wengi. Tunajua kwamba sehemu ya watu kuweza kabisa kuikaa kwenye ibada ni kubwa. Umetuambia kwamba mna kanisa kubwa, lakini pia mazingira ya ulaji tunajua hapa ni Marekani na wanatuambia pia moto moyoni pia kinywani. Imekaaje hiyo mchungaji kwa ajili ya chakula? Karibu.
Kwa chakula, yani hata kama wakija watu 2000
Ndio.
kila mtu atakula mpaka asaze.
Asante. Na ni Marekani hiyo, wanatuambia vyakula vipo vingi sana, sio Afrika.
Yep. Vyakula viko vya kutosha sana.
Asante sana mchungaji, asante sana.
Labda tu ningepeana address kwa wale ambao wangehitaji address ya mahali ya kanisa
Ndio. Ni kweli address inatakiwa sana hiyo address.
ya ni 1 1
1
2 0 5
1 1 2 0 5
Euclid Avenue,
Euclid Avenue,
Cleveland, Ohio.
Cleveland, Ohio
Zip code ni
44
44106.
106. Mchungaji, ningerudilia tena maana kuna watu wanatufuatilia wanataka wajue yote hayo vizuri vizuri. Hebu hiyo Euclid hiyo ifafanue kabisa, anza hata herufi moja moja ili waiandike vizuri.
Yeah,
Hebu anza kwa na taazima mchungaji.
shukran sana. Nimeanza address ya mahali ya kanisa ni 1 1 2 0 5.
1 1 2 0 5.
A ya Francais,
E ya Francais,
U ya Kiswahili,
U ya Kiswahili,
C ya Francais,
C ya Francais.
C kama Celine vile.
Ni kweli kabisa.
L
L
iko I ya Kiswahili
E ya Kiswahili
na herufi D,
na herufi D inaitwa Euclid. Sawa kabisa.
Euclid.
Sawa kabisa.
Alafu unaweka avenue ni A, V na E,
A V na E Avenue. Sawa, imefupishwa hiyo, ndio anwani hiyo.
unaweka virigile ya, alafu Cleveland,
Ohio.
Ohio, na zip code yake nimesema 44106.
Alafu zip code. Asante sana, asante sana mchungaji. Nafikiri kwamba umekuwa muwazi, tumekwenda kabisa kujua. Nafikiri address hiyo imekaa vizuri sana. Kwa hiyo wewe ambaye unajiandaa kuja, ikumbuko ya kwamba safari yako bana ianze kesho, kwa sababu unajua mchungaji anaanza mambo yake mapema sana, na lakini pia mchungaji anakwenda kutuambia hivi ratiba yake ataanza ibada. Hebu tuambie mchungaji, kwa sababu kuna wale ambao labda wanatoka labda Canada na wanaweza wakafika nyuma ya huduma. Kwa hiyo ibada imepangaje mchungaji, kwamba kuanzia saa hii mchungaji atafanya hivi, saa hivi mchungaji atafanya hivi? Hebu tujuze mchungaji, karibu.
Ratiba ya huduma ya siku ya posho ama Jumamosi ama siku ya sita, ibada litaanza na saa 6 mpaka saa 10 ya, kwa sababu kuna makanisa mengi ambayo yatakuja na pia nao unajua kuna kwaya zinakuja, so unahitaji kuimba na kadhalika, so pana mtiririko wa nyimbo, watu wataburudika, alafu baada kutakuwa na neno na maombi ya.
Yep. Ndio, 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 ni kweli. Ndio, ndio, ni kweli kabisa, ni kweli. Ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo kwenye masaa 3 masaa 4 tutakuwa tumemaliza program yetu, alafu Jumapili ibada itaanza na saa 6 hivyo hivyo mpaka saa 11.
ni kweli. Ndio, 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 asante. Ndio, ndio, asante sana. Bila shaka hiyo hapo ni siku ya Jumamosi, au sio mchungaji?
Ya, nimesema Jumamosi pamoja na Jumapili.
Mpaka Jumapili, na itakuwa ni masaa mangapi mangapi?
Ya. Ukiangalia kama saa 7 mpaka saa tunasema mpaka saa 10, alafu ile ingine saa ingine ni kwa sababu ya mlo na watu kujiandaa kurudi manyumbani kwa wale ambao ni wa karibu, lakini wale ambao watatoka mbali kuna sehemu za kulala zipo.
Bila shaka mchungaji Pela Bomba Alimasi anakwenda kutuambia kwamba sehemu za kulala zipo. Nataka nimuulize swali lakini amekuwa tayari kuweza kuniwahi katika swali hilo kwamba sehemu ya kulala ipo, ya maana hata kama wewe unatoka mbali, unapotoka Canada, unapotoka Australia, wewe njoo tu utakwenda kupewa sehemu ya kuweza kulala. Kwa maana wamejipanga vizuri, lakini pia apartment zipo bana. Kwa hiyo ukiwa na fedha zako unaweza hata ukapanga sehemu, maana hii ni Marekani inajiweza sana, au sio mchungaji?
Ndio.
Asante sana, asante sana.
Umegusia jambo nzuri sana kwa sababu ni kweli kuna wale ambao labda Watakuja lakini hatuna taarifa zao.
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli ya.
So mahali zao za kulala lazima watajipanga, sababu mtu anatoka hapa anaenda Afrika kwa nauli zake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa huduma imetujia hapa, so lazima watu wajipange ili kuweka mambo, ili kuboresha mambo vizuri.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Yeah.
Okay, lakini pia tunaona wale ambao wako Afrika wanaweza wakafuatilia huduma hizo namna gani? Maana pia tunasikia kuna chombo cha habari kitakuwa hapo, mchungaji. Hebu waweke wazi.
Ya kwanza Upendo TV itakuwepo hapo.
Ndio, asante sana.
Kwa hiyo wale wote ambao ni mashabiki wa Upendo TV watafuatilia kwenye Upendo TV na huduma hata kwenye TV pia watu waga wanapona.
Tunakaribisha kabisa wakifika kidogo. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukiwa na imani utapona tu.
Ndio, ndio. Na itakuwa live, itakuwa live.
Pia kuwa na TV ingine ambayo ni ya Robert Raphael, yeye anahusika kwa sababu ya kujuza wafuatiliaji wa Robert TV, na sisi huku wafuatiliaji wa Upendo TV pia nao watanufaika.
Yeah. Ndio, ndio. Ulimwengu. Ndio, wa Robert TV. Yeah. Asante sana. Ni kweli sana. Bila shaka tupo kabisa mbashara live kwenye Facebook na tupo na mchungaji Pela Bomba Almasi kutoka Cleveland, Ohio, katika kanisa la Agano, ndio kanisa lake ambalo anakwenda kabisa kuangaliza kanisa hilo. Na mchungaji huyo ni mchungaji ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ana ujio mkubwa sana wa mchungaji ambaye ni mzuri sana, anaitwa Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa. Ni mchungaji ambaye anafanya vizuri sana, maana ameshaponya wengi na wengi na wengi wanakwenda kutoa ushuhuda mkubwa sana kwamba mchungaji huyu anafanya vizuri, na tumekwenda kumsikiliza juzi juzi hapa, alikuwa Dayton, na wengi wamekwenda kutoa shuhuda. Shuhuda zile kwa upande wako zimeikaaje mchungaji?
Ya ni kweli, Bishop Robert anasaidia watu, anaponya watu wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali, si magonjwa tu, hata wenye shida mbalimbali za mwili,
Ndio, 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 ndio,
wasiojifungua anawafungua, wasiojifungua watoto hivyo hivyo.
ndio, yeah.
Yani anafanya huduma, tatizo zote ambazo tunakumbwa nazo yeye kwake anasaidia vizuri. So ningeita watu wakuje kwa wingi ili wapate neema hii, kwa sababu si jambo rahisi sana.
Ni kweli kabisa,
Tumekaa Marekani miaka na miaka, kwa makanisa yetu sisi wa Wakongomani si rahisi sana watu wa Tanzania kutembelea.
ni kweli, yeah. Ndio, ndio,
So ni neema ambayo Mungu ameona tu, ametukumbuka.
ni kweli.
Yeah.
Asante sana. Lakini pia nafikiri ndo mara yake ya kwanza kufika hapo Cleveland, Ohio kwenye kanisa la Agano. Kwa upande wako wewe kama mchungaji wa kanisa hilo hapo umelionaje, kama ni upendeleo kwako? Maana makanisa ni mengi, lakini amekuja kwako, imekaaje hiyo mchungaji?
Kwanza mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu kwangu ni kama ndoto.
Amina, amina, amina.
Kwangu ni kama ndoto, na kesho asubuhi ndipo itakapotimia.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Kama ndoto, kwa sababu ni kweli makanisa yako mengi, lakini amekuja kwenye kanisa la Agano.
Yeah. Ndio.
Ni neema kwetu pamoja na watu wanaotuzunguka.
Asante sana. Lakini pia imegharimu labda muda wa miaka mingapi au miezi mingapi kwa kuweza kabisa labda kuweza kuongea naye na kuweza kukubaliana, kwa sababu sio rahisi. Huyu ni mtu mkubwa sana na anafuatiliwa na watu wengi sana. Hiyo imekaaje mchungaji?
Ilikuwa toka mwaka jana mwezi wa 8 ama wa 9 hivi ndipo tulianza mazungumzo, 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 mazungumzo mpaka amefika Dayton, na leo anafika hapa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Imechukua kama mwaka mzima hivi.
Ndio. Ya, kumbe haikuwa rahisi, lakini Mungu amekwenda kabisa kujalia.
Yeah.
Hongera sana mchungaji kwa maongezi mazuri, lakini pia Mungu amekwenda kujibu maombi.
Shukrani.
Okay, bila shaka tupo kabisa mbashara live kupitia Facebook na tupo na mchungaji Pela Bomba Almasi kutoka Cleveland, Ohio. Ni mchungaji ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia naamini kwamba wewe uliye bara la Afrika, uliye bara la Ulaya, bara la Asia, wewe uliye hapa Marekani, unakwenda kutufuatilia tukiwa live kwenye Facebook, lakini pia baadaye utakwenda kuona pia kwenye YouTube kupitia Upendo TV, na tunakwenda kabisa kuongea kulingana na ujio wa mchungaji ambaye ni Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa, Tanzania, mchungaji ambaye anafanya vizuri sana na leo bana Ambapo ndio imeshakuwa siku ya Ijumaa leo, au sio mchungaji? Asubuhi atakwenda kabisa kupokelewa na kanisa la Agano, lakini pia ndio mchungaji huyu ambaye atakuwa tayari kwenda kumpokea anaitwa Pela Bomba Alimasi. Basi nikushukuru sana mchungaji kwa kuweza kabisa kufanya vizuri, lakini pia tunaona kwamba hivi ujumbe wako wa mwisho ni upi mchungaji? Kwa sababu naona labda wengi ni macho kwako kwamba mchungaji atakwenda kutuambia yapi yale, atakwenda kutufurahisha. Karibu mchungaji.
Ujumbe wangu kwa wafuatiliaji wa Upendo TV ni kwamba waendelee kufuatilia Upendo TV.
Ndio. Ndio, ndio.
Upendo TV ni TV yetu ambayo inafanya vizuri.
Ndio, ndio.
Na kila jambo ambalo linapitika kwenye miji yetu inapitika kwenye Upendo TV.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunahitaji watu wakuje ili wapate huduma.
Ndio. Ndio.
Na wale ambao watapata nafasi basi wafuatilie matukio yote kwenye Upendo TV. Kwani Upendo TV ni Upendo, ni TV yetu.
Kweli kabisa. Ndio.
TV yako.
Ndio.
TV ya jamii.
Asante sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Lakini pia tumekwenda kushuhudia kwenye runinga, tumekwenda kuona kuna hapo Dayton kuna baba mmoja ambaye alikwenda kushuhudia kwamba alikuwa anatumia kileo cha pombe, lakini Mungu amekwenda kumgomboa, amekwenda kabisa kumsaidia kwa kuweza kumkomboa kwenye mateso ile, na akawa tayari kabisa kuacha kileo hicho. Hivi kanisani kwako imeshatokea hiyo hapo?
Mimi naamini kwamba haijatokea, lakini ujio wake wa Bishop Raphael
Kuna ushuhuda upi ambao umetokea kanisani kwako mchungaji? Ushuhuda upi ambao unaweza kutuambia umeshatokea kanisani kwako?
Mimi ushuhuda ambao labda ningesema kwamba kwa kanisa kwetu ama kanisani kwetu
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
shuhuda ziko nyingi.
Ndio, ndio, asante sana.
Lakini naamini kwamba Jumapili watu watashuhudia wa kutosha, kwa sababu Jumamosi kuna maombezi yatafanyika.
Amina. Ni kweli.
Na walio wengi watashuhudia Jumapili.
Ndio.
Na kumbuka kwamba Bishop Raphael anafanya kazi vizuri.
Ndio. Ndio.
Na walio wengi wanashuhudia kutoka kwa jamii zetu na jamii zingine. Naamini Jumapili itakuwa ni siku ya ushuhuda.
Ndio.
Wagonjwa watapona.
Ni kweli. Ndio.
Wenye matatizo watapata majibu. Na wenye mahitaji Mungu atawakumbuka.
Ndio. Amina sana, amina sana. Kwa hiyo unahisi watu wanakuja hapo kwa ajili ya kufuata uponyaji tu au wanakuja kwa ajili ya kumfuata Mungu?
Ndiyo, swali nzuri. Kwanza watu wanakuja kwa sababu ya Injili, kwa sababu neno la Mungu aliishi utamu na aliishi upya.
Amina, amina. Ni kweli. Ndio, ndio.
Ni jipya kila siku, kila saa na kila dakika.
Ndio.
Pia mwili ulio dhaifu nao pia wanahitaji uponyaji.
Ni kweli.
Ya, lakini kikubwa sana ni neno la Mungu.
Amina. Asante sana mchungaji, na kushukuru sana kwa kuendelea kabisa kutujuza mengi. Bila shaka huyo hapo ni mchungaji nani tena mchungaji? Nani tena huyo mchungaji?
Pela Abumba Almasi.
Pela Bomba Alimasi kutoka Cleveland, Ohio, mchungaji wa kanisa la Agano, au sio?
Agano.
Ina maana Covenant Church Marekani.
Ndio. Yeah.
Na ikumbukwe ya kwamba tarehe 19 za mwezi wa 9 mchungaji atakuwa hapa, anaitwa Bishop Robert Raphael, ndo atakuja kabisa akiwasili wasili kwenye airport hapo Cleveland. Kwa hiyo wachungaji watakwenda kumpokea, wengi watakwenda kumpokea. Kwa hiyo ukiwa hapo Cleveland wewe mpokee tu, maana ni mtumishi wa Mungu na ametokea mbali. Lakini pia huduma inaanza rasmi siku ya Jumamosi mpaka Jumapili. Kwa hiyo unakaribishwa, maana tulikuwa na mchungaji na ndio mwenyewe ambaye atakwenda kabisa kumpokea mchungaji, ambapo ni Bishop Robert atakwenda kumpokea, si mwingine ni mchungaji aitwaye Pela Bomba Alimasi kutoka Cleveland, Ohio. Basi mchungaji, nikushukuru sana na Mungu akubariki, lakini pia kazi kubwa sana, Mungu akubariki baba.
Shukrani sana, na pia Mungu akubariki pia kwa juhudi ambazo unazifanya kwa Upendo TV.
Asante sana. Asante sana. Ndio, asante sana. Bye bye.
Bye.
Amina. Bila shaka tupo kabisa kindakindaki, tunakwenda kabisa kuongea mengi, na tulikuwa na mchungaji Pela Bomba Alimasi kutoka Cleveland, Ohio, kwenye kanisa la Agano. Amekwenda kabisa kutoweka toweka, bila shaka ndo huyo hapo amekwenda kutoweka. Na tulikuwa kabisa tukwenda kuongea kwa ajili ya ujio wa mchungaji Bishop Robert Raphael kutoka East Africa, Dar es Salaam, Tanzania. Bana, atawasili Cleveland, Ohio kwenye kanisa la Agano, ina maana Covenant Church. Kwa hiyo wewe ambaye uliye mbali huko, uliye Nevada, uliye Columbus, Cincinnati, Dayton, Colorado, unaweza ukaja, uliye hata Texas unaweza ukaja, ni kupanda ndege tu unakuja, alafu ukaangalia namna gani ya kuweza kupata uponyaji. Mchungaji anakuambia kwamba usifuate lakini uponyaji, fuata kwanza Injili, maana Injili itakufanya wewe uweze kufunguliwa na kuweza kupona. Nimekubali sana maneno ya mchungaji, na si mwingine mchungaji Pela Bomba kutoka Cleveland, Ohio kwenye kanisa la Covenant Church. Bila shaka sina la ziada, niseme sana asante wewe ambaye uliokuwa nami mwanzo mwisho, na tulikuwa na mchungaji Pela Bomba Limasi kutoka Cleveland, Ohio kwenye kanisa la Covenant Church, na maana kanisa la Agano. Bana, sina la ziada tena, niseme sana asante, alamsiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Upendo Kiza wa Upendo TV. Bana, kesho nao pia ni siku, au sio? Nikuache basi na niseme asante na bye bye.
Mtazamaji wa Robert TV, anayesema nawe ni Bishop Robert, na hii ni Marekani, tuko Dayton, Ohio, kwenye kanisa letu hapa Kanani. Wale waliokuwepo Jumapili iliyopita, I mean, yes, Jumapili nilisema nitawapa update kwamba tunaelekea wapi. Sasa imekuwa confirmed ama imethibitishwa kwamba tunaelekea Cleveland. Tutakuwa Cleveland siku ya sita na siku ya Mungu. Tukutane pale. Kama umemiss up hapa Dayton, tukutane Cleveland. Yaani ni katika siku mbili ama tatu kutoka sasa, ni siku ya sita na siku ya Mungu. Lakini watu wa Cleveland tunakuja, tutafika mapema sana siku hizo. Na wewe ambao umemisi hapa, tukutane kule.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.